Let's open the word of the Lord in the book of Luke.
Mlango wa 12,
Luke chapter 12.
taanzia mstari ule wa 35.
I will start from verse 35.
Tasoma katika jina la Bwana. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifua na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Luke chapter 12, from verse 35. Let your waists be girded and your lamps burning, and you yourselves be like men who wait for their master when he will return from the wedding, that when he comes and knocks, they may open to him immediately. Verse 37, blessed are those servants whom the master, when he comes, will find them watching. Assuredly, I say to you, that he will gird himself and have them sit down to eat, and he will come and serve them. And if he should come in the second watch, or if he comes in the third watch, and finds them so, blessed are those servants. But know this, that if the master of the house had known what hour the thief would come, he would have watched and not allowed his house to be broken into. Therefore, you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Nimesimama hapa leo, inawezekana wengine wenu kweli hamnifahamu.
It's possible that many of you do not know me.
Ninapenda niseme nilipokuwa nasoma shule ya sekondari kule Tabora
I want to say that when I was studying in the secondary school in Tabora
mwaka wa 81,
in 1981,
mchungaji wenu ndiye hasa aliyenifundisha masomo ya mwanzo ya kukulia wokovu.
your pastor is the one who taught me the foundational message of salvation.
Nilikata shauri nikiwa form 3.
I gave my life to Christ when I was in Form 3.
Alikuwa amekuja kuhubiri mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa anaitwa Reverend Kiwia,
There was a certain servant of the Lord, a reverend who had come to minister.
na mchungaji Muro alikuwa ni watumishi pamoja na yule mwinjilisti.
And Pastor Muro was one of the ministers along with this reverend.
Mafundisho aliyonifundisha nayaona yako hai mpaka leo katika maisha yangu.
And what he taught me is still alive in my life to date.
Na Yesu niliyempokea mwezi ule wa 5 mwaka 1981 tarehe 10, bado ninamuona akiwa na maana kubwa na kubwa zaidi kila siku katika maisha yangu hadi leo.
And the God who I received in May in 1981 is still getting more and more vivid in my life today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na nazungumza haya kukutia moyo.
I'm telling this to you to encourage you.
Yawezekana wengine wenu mmeokoka miaka michache iliyopita.
It's possible that some of you got saved a few years ago.
Yawezekana wengine mmeokoka hata mwaka huu tu.
Some of you got saved probably just this year.
Yawezekana wengine mliokoka hata kabla ya mimi miaka ya 70.
Some of you got saved probably before me.
Lakini ninasema na kusimama mbele za Bwana hapa kusema Mungu wetu huyu habadiliki.
But I'm here to tell you this morning that our Lord does not change.
Ni wa kweli na wa kuaminiwa na anatenda.
He is true and he is faithful and he acts.
Na ujumbe ambao unakuja kwetu leo
And the word that is coming to us this morning,
ni ujumbe ambao tangu miaka hiyo nilipompokea Yesu hadi leo ni kweli.
it's a word that from the time that I received Jesus up to today, it is still true.
Nilisukumwa na Roho Mtakatifu moyoni kwamba nishare neno hili kwenu,
I was pushed or inspired by the Holy Spirit to share this word with you
kwa sababu kumekuwepo na mafundisho mengi siku za leo,
because there has been different teachings in these days.
na wengine wengi wamesahau kabisa habari za tumaini lenye baraka tunalo, ambalo ndilo hasa tuliloitiwa.
And many of us have forgotten the word about faith that the Lord has given us, and that is the word that we need today.
Tumesahau, wengi wamesahau kwamba kuna mahali tunakwenda,
Many of us have forgotten that there is a place we are heading to.
na wengine wamejisahau kabisa,
And some of us have completely forgotten.
wamebaki kuangalia vitu vya hapa ulimwenguni.
And that we are looking at the things here on earth.
Nilitaka kusema katika tumaini lile lenye baraka tunalolisubiri,
As we wait for that hope,
mnajua kuna unyakuo unakuja.
there is a second coming, a rapture.
Kuna unyakuo unakuja.
There is a rapture.
Na unyakuo huu ni tofauti na kuja mara ya pili kwa Yesu Kristo.
And this rapture is different from the second coming of Christ.
Katika kitabu cha Wathesalonike
In the book of Thessalonians,
mlango ule wa Wathesalonike mlango wa 4 mstari wa 13.
Thessalonians chapter 4 and verse 5.
Wathesalonike mlango wa 4 mstari wa 13.
1 Thessalonians chapter 4 verse 13.
Mtume Paulo alikuwa anawapa ufafanuzi wa Wathesalonike
Paul was giving an assurance to the Thessalonians,
kuhusu tumaini lile la jinsi ambavyo waliokufa na walio hai watakapokwenda kushiriki baraka ya Yesu kuja kulichukua kanisa.
giving them hope about those that are dead and those that are alive and how they will benefit in the coming of Christ.
Akitaka kuonyesha jinsi ambavyo hata hao watakaokutwa wakiwa hai kimsingi hawatawatangulia hata hao waliokufa, kwa sababu kulikuwa na swali kwa Wathesalonike kwamba inakuwaje kwa hao waliokufa, mbona na wao walimshika sana Yesu, mbona wameshakufa sasa?
He wanted to show them that actually those that were dead would supersede those that were living.
Akawaonyesha jinsi ambavyo wote wale waliotutangulia watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutabadilishwa, alafu tutamlaki Bwana mawinguni kwa pamoja.
So he showed them how those that were dead would rise and meet Christ, and then we that were living would be changed, and we would also meet our Savior.
Lakini somo la leo linatulengesha pia kufahamu kwamba Yesu anakuja mara ya pili.
And this teaching today is also reminding us that Jesus is coming back a second time.
Na nimesema inawezekana wengine wameokoka hata wiki hii au mwaka huu au miezi michache iliyopita.
It's true that some of us have gotten saved recently, but others also have gotten saved for a long time.
Yapasa wafahamu kwamba kunyakuliwa sio kuja Yesu mara ya pili.
I want you to know that the rapture is not about the second coming of Jesus.
Yesu atakuja tena mara ya pili na atatawala hapa ulimwenguni.
Jesus will come for a second time and he will rule and reign on this earth.
Atakapokuja kulinyakua, kutuchukua, kutunyakua. Unajua kunyakua ni kuchukuliwa kama mwewe anavyochukua kifaranga hivi. Mwewe huwa hatui chini akachukua kifaranga.
But then when he comes for that rapture, he will come just like an eagle comes and picks a chick.
Anachukua, anakuchukua, anawachukua. Yaani wale ambao tumeokoka, wale ambao tumeokoka na tuko tayari, ndio tutachakuliwa ghafla, tunamlaki mawinguni.
We that are born again and are ready, we will be tapped in a rapture and taken up with the Lord.
Hata tua ulimwenguni. Yesu hatatua ulimwenguni.
Jesus will not come up to down here on earth.
Ninatamanigi kila wakati niwe mwepesi, kwa sababu yeye atakuja mawinguni, alafu wale ambao wako sawasawa na yeye Nguvu kama ya magnet, watanyanyuka, wanakwenda kumlaki mawinguni.
Hallelujah. So Christ will come in the clouds, and then those that are ready, their hearts are ready, they will be wrapped up like a magnet and meet Jesus.
Wale ambao kwa matendo yao, wale ambao kwa matendo yao,
Those that by their acts, with their hearts, with their spirits, with their minds, in all ways, that they are ready for the rapture.
kwa mioyo yao, kwa nafsi zao, kwa fikra zao, kwa namna zote wako tayari kunyakuliwa. Somo la leo linasema wito wa kujiweka tayari.
So the word of today is about a call to be made ready.
Wito wa kujiweka tayari.
A call to be made ready.
Nimetumwa hapa leo kuzungumza nanyi na kujiambia mwenyewe nijiweke tayari.
I have been told today to speak to you and to speak to myself that I need to make myself ready.
Nijiweke tayari.
Make yourself ready.
Nisiende kulia wala kushoto.
Don't go to the left or to the right.
Nijiweke tayari kwa siku hiyo kubwa, iwe hiyo ya unyakuo.
Making yourself ready if it is for that day of the rapture.
Hiyo ya pili niliyokuwa nataka kuizungumza,
And the second thing I wanted to talk
hiyo ya kuja Yesu mara ya pili, ni ile ambayo imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 19.
about the second coming of Jesus. And this is written in the book of Revelations chapter 9.
Utakapoenda kusoma mwenyewe,
When you go home to read by yourself,
au nitaomba mtu ambaye anaweza akafika mara moja mlango wa 19 mstari wa 11
or if I can ask somebody who can reach there quickly in Revelations chapter 19, verse 11.
asome tufahamu Yesu akija mara ya pili nayo ni mambo gani yatatokea.
I want them to read so that we know that when Christ comes the second time, what are we going to expect?
Na hii halitakuwa mawinguni, atakuja hapa ulimwenguni.
And this is not going to be in the cloud. He will come right here on earth.
Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Mstari wa 12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwaye Neno la Mungu. Mstari wa 14. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo na ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye ambaye tunamsubiri na tunamtarajia.
This is the one that we are waiting for his coming.
Kuja huko ni kuja hapa ulimwenguni.
And when he comes, he will come right here on earth.
Tunaona hii ni hukumu kubwa atakayokuja nayo.
And he will come with judgment.
Atakapokuja kunyakua wale tutakaokuwa ulimwenguni, hatakuwa na hukumu.
When he comes for the rapture, for us who will be here, there will be no judgment.
Bali mafundisho tuliyokwisha kuwasikia mara nyingi kwa watumishi wa Mungu ni kwamba atakapokwisha kulinyakua kanisa kutakuwepo na dhiki kuu hapa ulimwenguni.
The message that we have heard from the servants of the Lord is that after the rapture, there will be judgment here on earth.
Na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 10
And in Revelations chapter 3, verse 10,
anasema Mungu anasema amekuja si kuwatesa wanadamu bali kuwaondoa katika adhabu na ghadhabu ya Mungu.
the Bible says that the Lord has come to not to destroy the human souls, but really to remove us so that we do not face judgment.
Yaani Yesu amekuja ili kuleta, yeye amekuja kuleta neema na kuleta haki kwa ulimwengu, lakini katika kipindi cha hukumu, kipindi cha kuja mara ya pili, anakuja kuhukumu wale ambao hawakumfuata ilivyopaswa.
Jesus has come to give grace and to bring his blessings. But then when that time of the second coming comes, he will have brought judgment.
Mstari wa 10 wa kitabu cha Ufunuo Mstari wa 10 wa kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 inatuonyesha kwamba kanisa halitapita katika dhiki kuu, kwa sababu Yesu anapokuja haji kuliadhibu kanisa wala kuliingiza kwenye matatizo.
The Bible says that at that time, the church will have already left, because the church will not go through the judgment of the Lord.
Hilo ndio tumaini letu kubwa tunaloliangalia.
That is the hope that we focus on.
Tunang'ang'ana kwa sababu ukiachwa usifaidi kunyakuliwa au usiwe. Nimalizie kwa kusema hivi. Kunyakuliwa ni kitu kitamu mno ambacho ninamwomba Mungu usiku na mchana nisiachwe.
The rapture is so sweet that I pray to the Lord morning and day that I am not left.
Wale watakaoachwa watapita kwenye kipindi cha mateso makubwa.
Because those that shall remain shall pass through a very hard and horrible time.
Wale watakaonyakuliwa wataenda kukaa na Bwana kwa miaka huko mbinguni kwenye sehemu aliyoandaa ya kukaa kwa starehe.
And those that will be taken up in the rapture will go to stay with the Lord Jesus, and they will stay with
Watakwenda kwenye karamu yao walioandaliwa, na hapo ile hukumu yenyewe wala bado haijaja, lakini wanaanza kustarehe na Bwana.
They are going to begin to enjoy with our Lord in heaven.
Watakaa naye, alafu baadaye atakapokuja mara ya pili, kama alivyotusomea mzee wetu hapa, watakuja na Yesu mawinguni. Watakuja naye wakiwa na farasi, wakiwa wamevaa nguo nyeupe, wakiwa wote wanakuja kuhukumu ulimwengu.
They are going to stay with him in heaven. But then when Christ is coming for the second coming, the saints will come with Christ and come and remain with Christ for the judgment.
Utakuwa wewe unahukumu upande fulani wa dunia hii. Wewe utakuwa unahukumu sehemu nyingine ya dunia hii.
You will be judging a certain part of the earth.
Utakuwa unatawala sehemu nyingine ya ulimwengu huu.
You will be ruling in a certain part of the earth.
Wewe utakuwa mtawala wa sehemu nyingine, unashangaa na kuwatamani watawala wa leo, lakini utakuwa mtawala zaidi ya wale walioko leo.
You will be ruling and you will be reigning even more than those that are ruling today.
Utaingia kwenye kipindi cha millennium, kipindi cha miaka 1000 cha utawala wa Kristo mwenyewe.
And then there will be an era of the millennium of Christ's rulership.
Nimetoa hiyo kidogo kuonyesha wito wa kujiweka tayari. Tunajiweka tayari kwa kitu gani?
I'm just bringing this as an introduction that as we a call to prepare ourselves, why are we called then to prepare ourselves?
Tunajiandaa kwenda kuyafaidi hayo yote huko mbele yetu.
We are preparing ourselves to enjoy these benefits.
Ninajua ulipookoka, yawezekana uliokoka kutokana na aidha uliponywa ugonjwa
It's possible that when you got saved, it was because you were healed of a sickness.
au ulikuwa na mapito ambayo Mungu alijibu ukaona huyu ndiye Mungu wa kumfuata,
Or maybe you had a very hard time that the Lord answered you and you knew that that was the way you should go.
au ulisikia injili ukasema hii ni nzuri kuliko kitu kingine ambacho nimesha kusikia, bila hata ya kupita kwenye shida na kuona majibu yakija kutoka kwa Mungu,
Or maybe you heard the word of the Lord and you knew that this is where you needed to go.
na kwa hiyo ukamheshimu ukamfuata.
And so you respected him and followed him.
Lakini Mungu hatuachi bila kutupa tumaini la kwamba tumeacha kote huko kufuata ulimwengu, tunamfuata yeye. Huko mbele yetu kuna nini?
But the Lord does not leave us without hope, telling us that we have left this, but then what exactly are we following?
Na ni namna gani tuenende ili hasa tuweze kuyapokea hayo ambayo ametuandalia huko mbele.
And then how should we move forward so that we are able to receive of what he has placed ahead of us?
Mungu ni mtakatifu sana.
The Lord is holy.
Anataka nasi tuwe watakatifu sana.
And he wants us also to be holy.
Anataka mioyo yetu imwelekee sana.
He wants our hearts to be focused towards him.
Anataka akili zetu zimfanane sana.
He wants our minds to look like his.
Anataka na miili yetu iendelee kugeuzwa sana kumfanana na yeye anavyotaka.
He wants our bodies to be changed to be like his.
Fikra zetu zimwelekee sana.
He wants all of our minds to focus on him.
Hahitaji pesa yako.
He doesn't want so much of your money.
Hahitaji pesa yangu.
He doesn't want my money.
Anaweza akataka ushirika na wewe.
He may want fellowship with you.
Anataka kuwa pamoja na wewe katika kufanya kazi hapa ulimwenguni.
He wants fellowship with you as you work together.
Lakini hata usipotaka ushirika na yeye, wala hana hasara, wala hapati hasara.
But even if you don't want fellowship with him, it's not a loss. He doesn't get a loss.
Utakayepata hasara ni wewe, utakayepata hasara ni mimi.
The one who will get a loss is yourself and myself.
Kwa hiyo ni muhimu nijiweke tayari, kwa sababu ambaye ninaweza kuwa kwenye hatari ya kupata hasara ni mimi,
So it's important that I prepare myself, because I am the one who gets a loss.
ni wewe.
You also would get a loss.
Mungu hana hasara.
The Lord does not get a loss.
Yeye ameandaa na sehemu Kubwa ya kutosha kwa wale wanaomtii.
He has prepared a wonderful place for those that respect him.
Yeye ameandaa sehemu kubwa ya kutosha kwa wale ambao hawatamtii.
He has also prepared a place for those who will not accept him.
Ameandaa adhabu za kutosha kwa wale ambao hawamtii.
He has prepared enough punishment for those who will not accept him.
Wala hana shida ya magereza.
He has no need for prisons.
Hapa Tanzania tuna shida ya mahali pa kuweka magereza, mpaka tunataka kuwa tunawatoa huko magerezani, maana tunapata shida kuwalisha.
In Tanzania, we have a problem with the prisons. They are overcrowded.
Tunataka tuwe tunawatoa wafungwa mapema au tuwafanyishe kazi angalau, tusikae tunawalisha.
We don't just want to feed the prisoners. We want them to work.
Kwa sababu tuna shida na namna ya kuwaweka huko magerezani, pamoja kwamba tunataka kuadhibu.
Because we have a problem in terms of keeping them there.
Lakini Mungu hana shida ya namna hiyo.
But God doesn't have a problem like that.
Ana nafasi ya kutosha kuadhibu wale ambao hawatamfuata.
He has enough space for those that are going against him.
Ana mapigo ya kutosha kwa ajili ya wale ambao hawatapenda kumfuata.
Enough judgment and harassment for those that will not follow him.
Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9
In the book of Hebrews chapter 9,
mstari wa 27 na 28.
in verse 27 and 28,
Aliyefika mara moja tena naomba anisomee.
I want, if somebody has already reached there quickly, to read.
Nimempenda sana Mzee Mlai, anakuwa kama kijana kuliko vijana wengine walioko hapa. Ameshasimama tena Mzee Mlai.
Waebrania 9. Amen. Waebrania 9 mstari wa 27 mpaka wa 28. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa mara moja aliteswa.
And it is appointed for man, it is appointed for man to die once. 27, 28. And it is appointed for man to die once, but after this, the judgment. So Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time, apart from sin, for salvation.
Atatokea tena pasipo. Unajua Yesu alipokuja hapa ulimwenguni alipigwa, aliteswa, alinyanyaswa.
When Christ came here on earth, he was beaten, he was torn, he was tortured.
Hata pale kabla hajafikia kupigwa na mijeledi na kutemewa na kudharauliwa, alikuwa hakubali, anakataliwa na Wayahudi na Mafarisayo.
Even before he got to the cross with all of those beatings, he was already rejected by the Jews and the Pharisees.
Alikuwa anaponya wagonjwa wao, anawalisha na chakula, bado wanamkataa.
He was feeding them, he was healing them, but they still rejected him.
Alikuwa anakwenda anatuma hata neno lake kwenda kule mbali kuponya watu, na wanakwenda kule wanahakikisha wamepona, lakini bado wanamkataa.
He was sending his word and it was bringing healing, and they could see it, but they rejected him.
Unakumbuka ile diwani aliyemwendea akamwambia mtoto wake yuko kufani, anaomba aende haraka nyumbani kwake akamponya mtoto wake.
You remember when a servant was asking Christ that he's a centurion, yes, was asking Christ that he should go and heal his servant.
Yesu akasema, hivi nyinyi msipoona ishara, hivi hamwezi kabisa kuniamini?
And Jesus was saying that if you do not see signs and miracles, does it mean that you will not believe in me?
Hivi kizazi cha leo ni kizazi cha namna gani?
And he said, what kind of generation is this?
Yule diwani akamwambia, Bwana Rabi, naomba uende tu, mtoto wangu anakufa. Yaani hakukubali kukatishwa tamaa na lile neno la Yesu kwamba mpaka tuone ishara.
And the centurion did not lose hope. He said, please, if you could just help my son.
Akamwambia, nenda, mtoto wako yu hai.
And Jesus said that, go, your child is safe, is healed.
Ilikuwa ni umbali wa maili kama 25, ni mbali. Akatembea siku nzima mpaka kesho yake alipofika nyumbani akakuta mtoto wake alipona saa ile ile ambayo Yesu alimwambia mtoto wako yuko hai.
It was about 25 miles going, so he had to move one day and then the next day. But when he arrived, he found that Christ had healed the child.
The very time that he spoke.
Saa 7 ile ile aliyosema ndio mtoto alikuwa amepona.
It was 1 p.m. at that very time was when the child was healed.
Yesu alikuwa anatuma neno lake kuwaponya wagonjwa wao,
So Jesus was sending his word to bring healing.
lakini bado walikuwa wanamkataa.
But still they rejected him.
Mafarisayo wakatafuta na walimu wa nyakati zile wanatafuta mawe wampige, wanatafuta namna wamfunge au wamuue.
So the Pharisees at the time were looking for all means to be able to stone Christ or to kill him.
Lakini Biblia inatuambia hapa, atakapokuja tena atakuja kufanya hukumu.
But the Bible says that when he comes again, he will come to bring judgment.
Kwa sababu alipokuja hapa mara ya kwanza alipitia yote hayo ili aweze kubeba dhambi zako na dhambi zangu,
Because when he came the first time, he went through all that he went through so that he would carry your sin and my sin.
ili nipate kufunguliwa na kutembea katika uhuru huu nilio nao leo,
So that I can be able to walk in the liberty that I have now.
ili kwa kutumia neno lake tupate kupata faida nyingi katika maisha haya,
So that through his word, we are able to get the benefits that we receive today.
faida za mwilini hata na faida za rohoni.
The physical benefits and also the spiritual benefits.
Lakini atakapokuja tena, mstari wa 28,
But then when he will come again,
atakuja kufanya hukumu.
he will come to judge.
Lazima tuutii basi huu mwito wa kujiweka tayari,
So then let us accept this call to make ourselves ready.
kwa sababu ametupa jina lake tulitumie tupate afya njema.
So he has given us his word that we can get healing.
Ametupa jina lake tutumie tupate mali.
He has given us his name to use and we get wealth.
Ametupa jina lake tupate kibali.
He has given us his name to use to find favor.
Ametupa jina lake tupate kupanda utukufu hata utukufu.
He has given us his name so that we grow from glory to glory.
Ametupa jina lake tupate vyote vinavyotustahili kupata.
He has given us his name so that we receive every blessing.
Lakini pamoja na hiyo anatutaka tufanye wajibu kwake,
But along with that, he wants us to do our responsibility, that we make ourselves ready.
tujiweke tayari. Kwa sababu alipokuwa anaponya Yesu hapa ulimwenguni au analisha watu mikate, wale watu waliokula mikate 5,000, hakuwa anafanya kwa sababu ile ili wale mikate washibe.
When Christ was here on earth and he was feeding the 5,000 people that he fed, he was not giving them the food just for the sake of the food.
Alipokuwa anaponya wagonjwa wao, kwa kweli alikuwa hawaponyi tu kwa sababu anataka kuponya, ndicho kitu kilichomleta hapa ulimwenguni.
He was not just healing them for the sake of healing. That is not what brought him here.
Yeye alikuwepo wakati wa uumbaji.
He was there during the time of creation.
Hakuna kilichofanyika pasipo Yesu.
There was nothing that was done without Christ.
Ndiye aliyeumba.
He is the one who created.
Kukurudishia jicho kuona kwake ni kitu kidogo sana.
If there is a difficulty in opening your eyes to see this,
Kusaidia masikio yako yaweze kupata kusikia tena, muumbaji atashindwa nini kufanya sikio lako lisikie?
to make your ears open again to hear, how can the Creator not do that?
Kufanya kilema anayetembea namna hii anyoshe huo mguu unyooke tena, aliyeumba atashindwa nini kufanya hivyo?
To make a leg that is crooked straight, the one that created it, how can he not do that?
Ni sawa sana kusema Mjapani anaweza akashindwa kurepea gari yako ya Toyota.
It's like saying a Japanese will fail to repair a Toyota Japan model.
Amelitengeneza kuanzia mwanzo mpaka liko huku Afrika leo. Limeshatumika kwake, limechoka, ameleta huku, alafu ashindwe kulitengeneza.
Because he made it, he prepared it, he used it, and then brought it here.
Kwa Yesu kuponya ni kitu kidogo sana.
So for Jesus to heal is something very small.
Kwa Yesu kulisha watu ni kitu kidogo sana.
For Jesus to feed people is something very small.
Hakuja kwa ajili hiyo hapa.
But he didn't come because of that.
Alikuwa na mission kubwa zaidi,
He had a greater mission
kunitafuta mimi na wewe,
to look for you and me.
kunitafuta mimi na wewe, na kututaka tuishi tukiwa na uhusiano na yeye hata atakapokuja.
To look for me and you. And to ensure that we have a fellowship with him until he comes back.
Fellowship ya kila siku.
It's a daily fellowship.
Hahitaji pesa yako, anaitaka fellowship yako wewe na yeye.
He doesn't need your money. He wants a fellowship with you and him.
Anakupa kila unachohitaji, anakupa kila unachokihitaji, lakini anataka uwe karibu na yeye.
He gives you what you need, but then he wants you to be close to him.
Anataka awe rafiki yako.
He wants you to be his friend.
Sio kwamba akikukosa ana hasara.
Not that when he doesn't get you, then he loses.
Anao wengi.
He has many.
Wewe ndio utapata hasara, mimi ndio utapata hasara.
But you are the one who loses. I am the one who loses.
Tumeitwa kujiweka tayari.
So we have been called to make ourselves ready.
Bwana asifiwe. Tusiwe na hapa niseme
I want to say this.
kuna injili inahubiriwa kwamba ukishaokoka umeokoka milele.
There is a gospel that is preached that if you get born again, then you are born again for eternity.
Umeokoka eti huwezi ukapotea tena.
Then you can never get lost.
Lakini Biblia inatufundisha kwamba lazima tukae mkao ulio sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndio tunakuwa tumeokoka na kwenda mbinguni.
But the Bible teaches us that we have to live our lives in the purpose and the will of the Lord so that we are able to win eternal life.
Hatuwezi kujichanganya bado tunaenda mbinguni kwa sababu nilikuja hapa nikaongozwa sala ya toba.
We cannot mix ourselves with wickedness and expect to go to heaven.
Somo tuliosoma leo
What we have learned today
ni habari ya kujiweka tayari na viuno vimefungwa.
is about making ourselves ready and girding our waists.
Viuno vimefungwa.
Girding our waists.
Tuwe na taa inawaka.
Our lamps should be burning.
Kiuno kimefungwa.
Our waists are tied, girded.
Nilipata neema ya kwenda kule Israeli mwaka juzi.
I found, 2 years ago, I was able to go to Israel.
Nikaona kule Israeli wako watu wanavaa kama ilivyokuwa nyakati hizo.
And I found in Israel people dressing up like it was those days.
Wanafunga viuno vyao wanapokuwa wanasafiri.
They girded their waists when they traveled.
Wanavaa nguo ndefu,
They put on a long dress,
wanafunga mkanda wa kitambaa kiunoni.
and then they tie a cloth on their waist.
Alafu nyakati zile, miaka ile ya Yesu, kulikuwa hakuna umeme kama huu.
And those days, in the days of Christ, there was no electricity.
Kwa hiyo watu walikuwa wanawasha taa kama mishumaa au kama vibatari, ndivyo ilikuwa inaleta mwanga usiku.
So they had lamps that they lit at night.
Na hizo zilikuwa zinafanya watu wanaonana.
And so they were able to see each other.
Wale ambao wameangalia hata video wanazojaribu kuigiza maisha ya wakati ule, utaona watu wamebeba mianga fulani.
If you have been able to see those videos, movies of those days, you will see they had those lamps.
Na habari tuliyosoma leo ni habari ya bwana harusi.
And what we have read today is about a groom.
Yesu alitoa mithali hii ya bwana harusi
And Jesus spoke about this groom.
kwamba anapokuja kwenye sherehe yake ya harusi akute wako tayari.
So he said that when the bridegroom comes into his wedding, he should find us ready.
Harusi za wakati za kwao zilikuwa sio kama za kwetu leo.
The weddings in the past were not like ours today.
Harusi zilikuwa zinafungwa kwa mila za wakati huo, mila za kwao zinafungwa kule kwenye nyumba ya bibi harusi.
The wedding was done at the bride's house,
Inaweza ikafungwa wakati watakapoamua, lakini mara nyingi sherehe ilikuwa inafanyika wakati wa usiku,
and the celebrations were usually done at night.
na zilikuwa zinafanyika sasa upande wa bwana harusi.
And the celebrations were done at the groom's house.
Na walipokuwa wanaandaa, lazima kuwepo na watu watumwa wanaokaa wanamsubiri bwana harusi,
And they were servants who sat with the groom,
na walikuwa wanatakiwa wakae na taa zao zinawaka,
and they had to sit with their lamps bright.
wakae macho. Anapokuja tu, kuna namna walikuwa wanatengeneza kwamba lazima anapokuja tu apewe heshima ya wanamfungulia bwana harusi.
And there is a way that it was organized that when the groom came, they had to open a door for him.
Lazima kila atakaye kuwepo awe na taa yake inawaka.
And whoever was there had to have their lamps burning.
Kama taa haiwaki, hutaingia harusini.
And if the lamp was not burning, they were not allowed to enter into the wedding.
Kama hauko tayari na kukaa pale wakati wanafungua, pia usingeingia harusini.
And also, if you were not ready, then also you would not be allowed to enter.
Kwa hiyo bwana harusi alikuwa anakutupa nje.
So the groom would actually throw you out.
Biblia inatuambia wale watumwa ambao walikuwa hawako tayari walikuwa wanatupwa nje, kwa sababu walikuwa wanaitwa ni watumwa, wanaweza hata wakakatwa katwa vipande.
And the Bible says that the servants who were not ready were thrown out, and it was even possible to cut them into pieces.
Walikuwa ni watu wamewekwa tayari, wanafahamiana na bwana harusi, wameambiwa washike taa zao. Ni sawa na wewe na mimi leo tumeshaokoka tayari, tumekaribishwa kushiriki harusini, lakini angalia hatari iliyoko mbele pamoja na kukaribishwa kote huko.
These were people who were known by the groom, and their lamps were burning. So it's the same as yourself and myself. We have been called, we have been born again, and our lamps need to remain burning.
Kama taa zetu haziwaki, tuna hatari ya kutupwa nje.
If our lamps are not burning, there is a danger of being thrown out.
Yaani Tusijivunie kwamba tumeshaokoka, mimi ni Assemblies.
Let us not be proud that we are now born again. We are in the assemblies.
Nisijivunie miaka yangu mingi ya tangu mchungaji wenu ameniongoza mimi nikiwa mchanga.
Let's not be proud, maybe like myself, of the many years I have been saved.
Usijivunie wewe ni sijui ni mtoto wa nani au unafahamu nini. Usijivunie hata ufahamu wako. Usijivunie hata elimu yako.
Don't be proud even of your education or where you come from.
Usijivunie hata pesa ulio nayo mfukoni.
Don't be proud even of the cash that you have in your pocket.
Nimefurahi sana leo hapa nilivyosujudu.
I was very glad when I bowed myself down.
Kusujudu ni kitendo cha kujinyenyekesha mbele za Mungu. Anaona mwili wako umeutiisha, anaona na roho yako unavyoitisha mbele zake.
To bow yourself down is a sign of humility. The Lord sees your heart as bowed and your body is also bowed.
Unaweza ukasema kwa nini nifanye hivyo?
Maybe you ask yourself, why should I do this?
Kwani kwa nini usifanye hivyo?
Why shouldn't you do this?
Kwa sababu nimevaa suti?
Is it because I have a suit?
Kwa sababu nimesoma sana?
Is it because I'm educated?
Mungu hapendezwi na kiburi.
The Lord is not satisfied or is not taken up by pride.
Mungu hafurahishwi na watu wenye kiburi.
The Lord does not like pride.
Bwana Yesu alifika mahali alipokuwa anatoa mfano huu.
When the Lord was giving this example in chapter 12, verse 13,
Mlango huu wa 12 mstari wa 13. Alitoa mfano wa mtu kijana alimwendea akamwambia,
he spoke about somebody who went to him and said,
naomba uamue kesi yangu na ndugu yangu.
please, I want you to judge between myself and my brothers
Anipe sehemu, anipe haki yangu.
so that they give me my rights.
Bwana Yesu akamuuliza, nani amenifanya mimi kuwa mwamuzi wako wa mali zenu wewe na ndugu yako?
And Jesus said, who made me the judge between yourself and your brothers?
Yesu akasema, unajua ni mfano tu wa tajiri mmoja alikuwa na shamba lake. Mtu mmoja alikuwa na shamba lake.
So Jesus started telling them that there was a certain wealthy man who had a field.
Alikuwa na shamba.
He had a field
Akawa amepanda mbegu, akawa ameona mvua imenyesha vizuri,
and he had grown a lot of crops and the rains had rained.
akaanza kuona mazao yatakuwa mengi mwaka huu.
And then he saw that he was going to have a lot of produce.
Akaanza kuona kwamba hata na ghala yangu haitoshi mwaka huu.
And then he saw that whatever he had built for storage would not be enough.
Akaiambia nafsi yake mwenyewe,
And then he told himself,
mwaka huu nitavuna sana.
this year I'm going to really harvest.
Lazima nivunje ghala zangu, nijenge ghala kubwa zaidi.
I need to break this storage. I have to build a bigger one.
Kama ambavyo nao unaweza ukajiambia, nimeshapata degree sasa, nimeshapata cheti, au nimeshapata nyumba sasa, nimeshapata kazi ile.
And this is something that you could tell yourself, that I now have a degree, I have got certificates, or I have a new house, I have the other job.
Na unaweza ukajiambia, unaweza ukasema nafsini mwako, nimekuja Dar es Salaam kutoka mkoani, niko katika kanisa hili zuri.
And then you can tell yourself the same. You can tell yourself, I have come from the region to Dar es Salaam. I'm in this good church.
Ukajisikia vizuri sasa, ukaiambia nafsi yako, safi, hii safi sana.
And then you feel proud and tell yourself, this is very good.
Hii basi sina sasa, sijui labda nikae tu mkao wa kustarehe na kula kuku.
And let me sit and enjoy myself and eat chicken.
Biblia inatuambia Bwana Yesu akasema tena, Mungu akamwambia yule mtu mwenye shamba, mpumbavu wewe.
And the Lord told this person with the field that you fool.
Wewe unaiambia nafsi yako ukae sasa ustarehe, ule ushibe, badala ya kuviangalia vile vitu vyenye maana zaidi kwako,
And he was saying that you're telling yourself that let me eat, let me feel, without seeing what is important to you.
vitu vinavyo vya kuvipa vipaumbele kwako.
The things that should be given priority,
Unaona wewe ujineemeshe na kujifurahisha na mali za ulimwengu huu.
but you decide to enjoy yourself,
Ujineemeshe na nafasi ulionayo sasa.
to enjoy the position that you have, to enjoy the experience, the knowledge that you have,
Ujineemeshe na ufahamu ulionao sasa. Ujineemeshe na nafasi yako katika watu wanaokuzunguka.
to enjoy the space or those that surround you.
Utumie hiyo kuwadharau wengine.
And you use that to look down upon others.
Utumie hiyo kuondoa unyenyekevu wako kwa Mungu.
And use that to remove the humility that you have towards God.
Utumie hiyo kuonyesha kwamba unaweza ukafanya lolote unalotaka.
And to use that to show that you can do whatever you want.
Biblia inasema mpumbavu wewe.
The Bible says that you are a fool.
Inakuita mpumbavu.
A fool.
Inaniita mpumbavu.
He calls me a fool.
Inanitaka ninapoona mazao shambani,
He says that when you see the produce in the field,
kwanza nimweke Mungu mbele,
that I should put the Lord first.
nijue ni Mungu amefanikisha mazao yale.
I should know that the Lord is the one that has made that.
Nianze kuwaza nimtolee nini Mungu kwenye mazao yale.
And I should think about what I can give to the Lord from that.
Nianze kupanga kitu gani namfanyia Mungu kwa haya aliyoyafanya.
And to see what can I do for the Lord from this that he has done.
Itoke ibada ndani yangu ya kumtanguliza Mungu kwanza.
That there should be a service within me to put the Lord first.
Usitoke kiburi kwangu.
Not pride. There shouldn't be pride out of it.
Ndio namna ya kujiweka tayari.
It's making myself ready.
Mungu anapendezwa na mioyo ya namna hiyo.
The Lord is proud and happy with such a heart.
Mungu haoni ubaya kukubariki.
The Lord would not see it as wrong to bless you.
Lakini Mungu hataki baraka anayokupa ikusukume mbali naye,
But the Lord does not want that when he blesses you, that it takes you away from him.
ikufanye ujisikie sawa, nafsi yangu sasa furahi, usherekee.
That it should not make you feel proud and say that I have made it.
Kila anachokifanya Mungu kwetu anakifanya kwa makusudi, ili tumfanyie kazi kubwa zaidi kwa ajili yake,
That whatever the Lord does to us, he does it for a purpose. So that we do something more greater for the Lord.
ili utumike zaidi nyumbani mwake,
So that you serve the Lord better in his house.
ili umzalie matunda mengi zaidi, ili nifanye zaidi kwake, kwa sababu ni yeye ametoa,
So that you produce more fruit. So that I do more because he has given.
kwa sababu ni yeye ametoa.
Because it is him that has given.
Nisije nikapata kiburi mwenyewe.
I should not get pride in myself.
Kila unachopewa jishushe, jinyenyekeze mbele za Mungu.
Whatever you're given, humble yourself before him.
Kila nafasi Mungu anayokuinua utukufu kwenda utukufu, jishushe zaidi wewe mbele za Mungu.
Whenever the Lord lifts you from glory to glory, humble yourself further.
Ukibarikiwa hata na nguo mpya, kama ulikuwa huna nguo mpya, usifanye kwenda kujionyesha nayo kwa watu.
If you have been blessed with a new dress, don't go and show off to others.
Inawezekana ulikuwa huna kitu jana, hata chakula nyumbani. Unapokuwa na chakula mpaka unakula nyama, usianze kwenda kuwaonyesha wengine kwamba na mimi sasa nakula nyama, mtaniona.
It's possible that you were not eating meat in the past, and then when you're eating, probably now you want to show everyone that you're eating meat.
Kiburi anachokichukia Mungu si tu cha matajiri ambao wanaweza kuwa na mashamba makubwa yenye mazao,
The pride that the Lord detests is not just for the rich who have probably plenty of things.
ni kwa kila mtu.
It's for all of us.
Kila mtu ana eneo ambalo anafika mahali, hatua fulani ambayo Mungu anamsaidia, anasema nafsi yangu furahi sasa, upumzike.
Each of us can reach that point after we have been satisfied to begin to say that, oh my soul, relax and enjoy.
Alafu unamchukiza Mungu.
And then we become a detest to the Lord.
Mungu anachukia.
And the Lord is detested by this.
Mungu anachukia kabisa.
The Lord is angry with this.
Mpumbavu wewe.
He says, you fool.
Anasema mpumbavu mimi.
He says, I am a fool.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya Yesu kusema wale maharusi wakawa wameshaingia,
So after Jesus was talking about the groom and bride coming in,
Bwana Yesu akasema atakapokuta wale watakaokuwa tayari,
so Jesus says that when he finds those who are ready,
watakapomfungulia akaingia kama bwana harusi na delegation yake.
when they open the door and then he gets in with his delegation,
Anasema bwana harusi anageuka,
he says the groom changes.
anaanza kuwahudumia wale watumwa waliokuwa waaminifu.
He begins to serve those that were faithful.
Bwana harusi ndio anakuhudumia sasa. Wewe ulikuwa ukae vizuri.
The groom begins to serve.
Ulikuwa kwa sababu ulikuwa mwaminifu, taa yako inawaka,
Because you were faithful and your lamp was burning, your waist was tied.
kiuno chako kimefungwa. Akaja mara moja akakuta uko tayari, mara ya pili uko tayari, ukamfungulia akapata heshima aliyostahili.
And he came the first time, he found you ready. He found the second time you were ready. And you opened the door and he found his honor.
Anasema yeye sasa anaanza kuwahudumia,
Then he says he himself begins to serve.
anakutana na mahitaji yenu ya kula na kufurahi.
He begins to meet your needs.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Kila anayekubali kufunga kiuno chake,
Whoever agrees to tie or to gird his waist,
kila anayekubali kukaa masaa mengi amefungua macho anakesha,
whoever agrees to remain for many hours as they wait on the Lord,
kila anayejizuia asifuate tamaa za ulimwengu huu,
he that restricts himself from following the desires of this earth, he that restricts himself from receiving bribe, the one that refuses to get into fornication,
kila anayejizuia kupokea rushwa, kila anayejizuia kuendekeza uzinzi, kila anayejizuia kusema masengenyo,
the one that refuses to get into gossip,
kila Kila anayejizuia kusema chochote kilicho machukizo mbele za Mungu,
The one that refuses to do the things that are wrong in the presence of the Lord.
Biblia inatuambia kwamba atakapoingia bwana harusi kwenye ukumbi,
The Bible says that when the groom gets into the hall,
atageuka, atawaambia kaeni, mimi ndo nawasave.
then he says, sit down and I will serve you.
Sijui wangapi wanataka kuhudumiwa na bwana harusi atakapokuja.
How many of us would want to be served by Jesus?
Yaani Bwana Yesu mwenyewe anakaa anatuhudumia,
That Jesus himself sits and serves us.
anatembea na anakuambia, nilikuona siku ile ulipokuwa unatumika pale,
And he will say that I saw you serving me the other day.
ulipokuwa unafagia kanisa kila kwa uaminifu nilikuona,
You are working faithfully in the church.
ulipokuwa unajizuia kwenye majaribu yale nilikuona,
I saw you as you stopped yourself during the time of temptation.
ulipokuwa unakataa kuingia kwenye ule uzinzi nilikuona.
I saw you when you said no to fornication.